Wakali wa sandali TMK Mikoroshini.
Ndio.
Cha msingi swala ambalo la uuzaji wa tiketi watu kuingia uwanjani, kwamba nitanukuu kwamba taarifa zilikuwa zinasemwa kwamba Yanga tumekuwa nyuma katika ukataji wa tiketi. Lakini Yanga sio nyuma katika ukataji wa tiketi. Yanga tunajua kwamba sisi siku ya tamasha letu kwamba shughuli ya tiketi kwamba hivi sasa ninavyokuambia sisi tiketi hatuna. Lakini pia kadhalika hata katika hao Yanga wenzangu, leo mtu anakuja anasema anauziwa tiketi labda 15,000, ni kwa sababu ya yake yeye mwenyewe. Tiketi Yanga tumeanza kuuza kabla uzinduzi wa wiki ya mwananchi. Kwa hiyo leo mtu anapokuja akiuziwa tiketi 15,000, manake mtu alionunua kwa niaba, leo ukienda kwenye vituo vya tiketi zikiwa zimekwisha, mtu alionunua mfukoni anatengeneza maslahi yake. Ili ni jambo kwamba unatakiwa tujifunze katika hilo.
Pengine tuweke sawa hapa. Tulikuwa wote wakati shabiki analalamika kwamba wale tiketi huwa zinauzwa jumla, alafu kuna watu ambao wanakuja kulangua.
Ndio. Ndio.
Wewe kama mwenyekiti, pengine hili lipoje?
Mimi ndio maana nikasema kwamba wito ambao unaotoa kwa wanayanga, tunapotangaziwa kwamba tiketi zinauzwa, nendeni mkakate tiketi, maana yake zimeshawekwa kwa viwango maalum. Sasa wewe unapokaa, mtu anakwenda atanunua, huyo maana yake atakaonunua anakwenda kuuza, huyo anakwenda kuuza kiulanguzi wa kivyake. Lakini kama ungeenda kwamba katika muda ambao uliotakiwa, huwezi ukauziwa katika kiwango kile, kwa sababu viwango vyake vipo. Kuna 5,000, 10,000, 15,000 mpaka 30,000. Kwa hiyo hilo ni jukumu ambalo mimi nadhani hata katika tawi langu lote watu niliwahamasisha mapema kabla siku ya uzinduzi wa kwenda wiki ya mwananchi za KM kwamba nilimaini wanachama wangu wote ambao walikuwa wako 80 na wote kwamba tiketi mimi mwenyewe ndio nimekata pale Mbagala. Kwa hiyo hakuwa shaka na hili kwamba hata wenzetu wanasema wao wanajaza uwanja kuliko sisi. Hawa siku ya siku mbili tu kutangaza kwamba uwanja umejaa, watu warudishe memory nyuma, wakumbuke hao wana tiketi ambazo walikuwa kwa ajili ya fainali ya kucheza kombe la shirikisho uwanja wa Taifa hapa. Baada ya mechi kuhamishiwa Zanzibar, waliambiwa tiketi zenu mtaingilia kwenye Simba Day. Leo ukitangaza kwamba uwanja umejaza, wameweza kutumia muda wao ule ule, lakini sisi tunaanza, tumeanzia moja, na ndio maana mpaka tunafika sasa. Tungeenda nao sambamba, wao wasingeweza katika ujazaji huo, ili kwamba tujue kwamba wajue kabisa kwamba hata Amri Kiemba wakati yeye anazungumza kama mchambuzi anasema Yanga tumekosa, ili kwamba tunawaambia sisi Yanga kwamba tunawaambia tumejaza uwanja na mpaka uwanja wa pili, ili ndio wajue katika tamasha letu.
Lakini hii ya kutangazwa kwa sold out, alafu baadaye tunaona tiketi zinauzwa, hili lipoje nalo?
Naam. Kwa kutangazwa
Wanatangaza sold out kwamba tiketi zimeisha, lakini baadaye tunaona mtaani zinauzwa, hili nalo lipoje?
Sisi kama jana ulisikiliza muda saa 4 msemaji wetu anasema kwamba tumebakia na tiketi 4,000 tu ambazo ndio zilizobaki.
Baadaye walitangaza zimeisha.
Baadaye kwamba tiketi zikatangazwa zimeisha, lakini kama tangaza kwamba huyu alisema tangaza zimeisha, ni kwamba ndio kama unavyoambiwa kuna watu ambao wamenunua tiketi ambao wao sasa wanakuja kuuza katika hitaji yao ya kujua.
Sawa sawa.
Maanake kila mtu anajitengenezea ulaji pale anapoona yeye, mimi nitachukua 100 lakini nitauza hata hizi tiketi kwamba za Simba. Juzi kuna mtu wetu sisi wa Yanga alinunua tiketi, kanunua tiketi 20 na mbona aliuza kwa kutegemea baada za shilingi 7,000, yeye kauza kwa shilingi 15,000.
Bwana mzee, shukrani sana.
Kwa